Tuangalie mambo 10 ambayo yanaongoza kwa kuangamiza homoni ya testosterone. Kwa maana nyingine ni mambo 10 ambayo yanaongoza kwa kuharibu wanaume. Kuharibu wanaume. Napozungumzia wanaume, kwanza kuna ujazo wa misuli, lakini pia tuna nguvu za kiume, tuna kiwango cha mbegu za kiume na shughuli nyingine nyingi za kiume ikiwemo pia tabia za kiume. Tabia za kiume ikiwemo pia ujasiri. Hivi ni vitu vyote ambavyo vinasababishwa na uwepo wa hii testosterone homoni. Ni homoni mama kwa mwanaume. Tabia zote za kiume unazoziona wewe zinasababishwa na uwepo wa hii homoni. Kwa hiyo zikipungua, maana yake kunakuwa na hitilafu hapa. Unapokuwa na sauti nzito ndivyo kiwango cha testosterone kinakuwa ni kingi. Sauti nyepesi, labda kuota matiti, maana yake una kiwango kidogo cha hii testosterone kwa mwanaume. Sasa kuna vitu vingi sana vinaweza vikafanyika vikasababisha hii hali ya kutokuwepo kwa hii testosterone ya kutosha kutoka mwilini. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza kuharibu hii testosterone ni vyakula, hasa maisha yetu ya sasa hivi, kwa sababu vyakula vingi tunavyokula vina mambo mengi ndani yake ambavyo hatuhitaji. Kwa hivyo tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakusababishia ukapata hii changamoto ya kupungukiwa hizi homoni za testosterone. Kitu cha kwanza ni stress. Stress maana yake unazalisha homoni zinaitwa cortisol. Hizi homoni zikiwa nyingi sana zinaharibu kabisa utendaji kazi wa adrenaline hormone, adrenaline gland. Ni tezi maalum ambayo inazalisha homoni nyingi sana ikiwemo homoni za uzazi kama vile hii testosterone kwa wanaume, lakini kuna progesterone kwa wanawake pia. Kwa hivyo stress ni kitu kibaya na kinaongoza kusababisha matatizo ya low testosterone. Kitu cha pili ni pombe, alcohol. Pombe. Pombe inaongoza pia, ni miongoni mwa vyakula hatari sana kwa kukusababishia kupoteza uanaume wako, matatizo ya nguvu za kiume, misuli kuwa dhaifu, kitambi na mambo mengine yote yanasababishwa na pombe, kwa sababu pombe inachagiza ufanyaji kazi wa kitu kinaitwa aromatase enzymes. Ni kimeng'enya hichi ndani ya mwili ambacho kinachofanya kinasaidia kubadilishwa kwa testosterone kwenda estrogen. Yaani hii enzymes zikiwa nyingi mwilini inasababisha testosterone zako kubadilishwa kuwa estrogen. Hizi ndo zinakupa uanaume, hizi zinakupa uanamke. Homoni mama kwa mwanamke, homoni mama kwa mwanaume. Kwa hiyo pombe sio kitu kizuri. Kitu kingine ambacho kinakupunguzia uanaume au kinapunguza kiwango cha testosterone ni uzito mkubwa na kitambi. Unapokuwa na uzito mkubwa au na kitambi, una kitu kinaitwa insulin resistance. Hii ni homoni. Kwa hiyo inapokuwa haifanyi kazi, utendaji kazi wake unapokuwa umezorota, basi unaathiri na mifumo mingine yote ya homoni ikiwemo homoni za uzazi kama vile testosterone production. Jambo la nne ambalo linakusababishia kupungua au kukupunguzia wanaume ni kemikali. Kemikali fulani ikiwemo phthalates na hizi tunaita biphenols. Hizi kemikali zikiingia mwilini zinafanya kazi sawa na estrogen, homoni za kike. Kwa hivyo zikiwa nyingi zinaathiri utendaji kazi wa, zina block utendaji kazi wa testosterone na kuruhusu estrogen itawale. Estrogen ikitawala, testosterone inakuwa dhaifu. Kwa hiyo inakusababishia uanamke, inakupunguzia wanaume. Hizi bisphenol tunaweza tukazipata maeneo mbalimbali ikiwemo vipodozi, mifuko ya rambo. Mifuko ya rambo, unapoambiwa usiweke chakula cha moto mfano kwenye mifuko, maana yake ndio hii. Kuna kemikali nyingi ikiwemo hizi bisphenol na product nyingine nyingi ambazo zinakuwa na hizi bisphenol, biphenol au tunasema phthalates. Unaweza ukaangalia kwenye lebo ukaona ni kemikali gani zipo. Kwa hiyo kuwa makini, zingatia hiyo. Jambo la tano ambalo linasababisha kupunguzia kiwango cha testosterone mwilini ni kukosa usingizi. Kukosa usingizi.
Unapolala mwili wako unafanya recovery ya mambo mengi sana na kurekebisha pale ambapo palikuwa na changamoto. Kwa hivyo labda umejiexpose kwenye hizi kemikali na umezalisha sana zile toxic au sumu za mwilini, unahitaji kupumzika. Mwili wako unapokuwa umelala ndio unatumia muda mwingi sana kufanya detox ya mwili kwa ujumla. Na unatakiwa kulala kuanzia masaa 7 hadi 8 kwa wanaume. Ukilala masaa haya unaupa mwili wako muda mzuri sana wa kuchakata na kuripea maeneo mbalimbali au damage mbalimbali ambazo zimejitokeza kipindi cha mchana. Kitu cha sita ambacho kinasababisha testosterone kuharibika ni uzembe na hakuna mazoezi yoyote, no mazoezi unaofanya. Natakiwa ushughulishe mwili wako kama mwanaume, misuli inabidi iwe active, misuli iwe active ili mwili uwe active pia katika utendaji kazi wake kwa ujumla. Kila mtu anajua mazoezi yana faida nyingi sana, sio tu kwenye uzalishaji wa testosterone. Karibu kila faida ya kiafya unaweza ukaipata ukiwa unafanya mazoezi, ikiwemo kukinga na maradhi mbalimbali ya mfumo wa mzunguko wa damu. Jambo la saba ambalo linakuharibu wanaume wako au linapunguza testosterone ni matumizi ya dawa. Kuna baadhi ya dawa unapozitumia kwa mara kwa mara au kwa kiwango kikubwa zinakusababishia kupungua kwa testosterone na kupa nafasi estrogen kutawala. Baadhi ya hizo dawa ni opioids. Hizi opioids tuna kundi la madawa yale ya kulevya, mfano heroin, cocaine, tuna tramadol, tuna morphine na nyinginezo. Zote hizi ni dawa ambazo zinakupunguzia uwezo wa wewe kuzalisha testosterone, kwa hiyo zinakupunguzia ule wanaume. Pia tuna dawa za kutibu BPH, matatizo ya tezi dume. Tezi dume kama vile tamsulosin au finasteride. Kama unatumia hizi dawa basi unaweza ukapata, unajiweka kwenye riski na unaweza ukapata changamoto ya kupungua kwa testosterone, kwa hiyo unapunguza ile hamu ya kufanya tendo la ndoa pia na misuli inakuwa dhaifu. Kundi lingine la dawa ni corticosteroid. Mfano hapa tuna prednisolone, ni moja kati ya dawa ambazo huwa nazihubiri kila siku. Ni dawa ambazo tunazitumia sana, lakini ni dawa hatari sana, yaani hutakiwi kuitumia hii dawa ovyo. Ni miongoni mwa dawa ambazo tunazichukulia poa, lakini ni dawa ambazo zina athari kubwa sana kwenye miili yetu. Moja kati ya athari kubwa za hii dawa ni kukupunguzia kinga ya mwili na kuweka katika hatari ya kupata maradhi mbalimbali. Kwa hivyo unapotumia prednisolone au dawa nyingine, mfano hydrocortisone ya kupaka hii, basi ujue kabisa unajiweka kwenye mazingira ya wewe kupata tatizo la low testosterone na matatizo ya nguvu za kiume, lakini pia matatizo mengine ya kiafya ambayo yanasababishwa na hizi dawa. Dawa nyingine ni mfano ni antidepressant, pia zinasababisha hii shida, na dawa za kutibu maradhi ya hormonal therapies. Jambo lingine la nane ambalo linasababisha kupunguzia wanaume ni soya product. Product zote za soya zina kitu kinaitwa isoflavones. Hizi isoflavones zinafanana kabisa na estrogen, homoni ya kike, na zikiingia mwilini zinafanya kazi sawa kabisa na hii inayofanywa na estrogen. Zikitawala zinapunguza utawala wa testosterone. Kwa hiyo unaanza mdogo mdogo kubadilika kutoka wanaume kuja kwenye wanamke. Kwa hiyo jichunge kama unatumia sana soya product, at least tumia soya product ambazo zimeandikwa isoflavone free, ambazo hazina hii kemikali imeshatolewa. Jambo la tisa ambalo linaharibu sana wanaume ni estrogen exposure. Wanaume tunajiweka kwenye mazingira mengi sana ambayo yanaweza yakatusababishia tukajiexpose kwenye hizi estrogen au homoni ambazo zina za kike. Miongoni mwa haya mambo ni pale unapofanya zile hormonal therapy. Unapo undergo hormonal therapy inakupa hizi changamoto, lakini pia unapokuwa na matatizo ya ini, hasa kama ni mlevi sana, kwa sababu ulevi unaathiri ini. Kama unapenda sana vyakula vya sukari, hususan hii fructose inaharibu pia ini. Kwa hiyo unajiweka kwenye riski ya kupata matatizo ya ini. Ini ndio linafanya kazi, ndio organ inayohusika moja kwa moja na utolewaji wa homoni ya estrogen. Kwa hiyo kama ini halifanyi kazi, maanake hii estrogen inayozalishwa mwilini inakuwa haitoki katika kiwango, inabaki kwenye damu na endelea kuleta zile effect zake za kike kwenye mwili wa mwanaume.
Na jambo la mwisho ni matatizo ya uvimbe. Matatizo ya uvimbe. Kama una matatizo yoyote ya uvimbe, yanaweza yakaathiri shughuli yoyote katika mwili wako. Moja ya shughuli zinazoathiriwa zaidi ni hii shughuli ya utengenezwaji wa testosterone, hususa kama uvimbe unatokea kwenye zile Leydig cell, seli ambazo ndo zinahusika moja kwa moja na utengenezwaji wa homoni za testosterone pamoja na mbegu za kiume kwa ujumla. Hapo ndio mwisho wa somo letu. Somo linahusu mambo ambayo yanaathiri utendaji kazi, uzalishwaji wa homoni ya testosterone, mambo ambayo yanakupunguzia uanaume. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.